C'est pourquoi j'ai décidé de convoquer dès la fin du mois en cours un dialogue national qui nous permettra, dans le cadre de notre Constitution,
Februari 2023, Rais wa Cameroon Paul Biya alitimiza umri wa miaka 90 huku akiwa amekaa madarakani kwa miaka 41 mpaka sasa. Licha ya umri wake kuwa mkubwa, lakini haoneshi nia ya kuondoka madarakani hivi karibuni. Nchi ya Cameroon inatajwa kuwa ni nchi ambayo imekuwa na mafanikio na matatizo kwa wakati mmoja, na Rais Paul Biya ameshindwa kabisa kutatua mgogoro mkubwa wa kisiasa kutoka kwa upinzani ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Kumekuwa na hofu kubwa ya kutokea kwa mapinduzi kama yanayotokea kwenye nchi jirani za Sahel na Afrika Magharibi kwa ujumla. Inaelezwa kwamba hakuna nchi ya ukanda huo kwa sasa ambayo ina utulivu wa kisiasa na kiutawala. Nchi zote zinawaka moto wa vita vya makundi ya kigaidi na waasi. Ni katika hatari hiyo iliyopo ambapo Rais Biya anatajwa kuwa ndiye kiongozi pekee duniani aliyeko madarakani mwenye umri mkubwa zaidi, yaani miaka 90. Mtawala huyo mwenye umri wa miaka 89 amekuwa mwenye usukani wa uchumi mkubwa zaidi wa Afrika kwa miaka 40, na iwapo miaka yake 7 ya awali kama waziri mkuu itaongezwa katika utawala wake wa miongo minne, basi Biya angekuwa kiongozi wa muda mrefu zaidi asiyekuwa wa kifalme aliyetawala duniani. Biya anafuatwa kwa umri na jenerali wa zamani wa kijeshi Michael Naim Awon mwenye umri wa miaka 88 ambaye amehudumu kama rais wa Lebanon tangu Oktoba 2016. Chini ya utawala wa Paul Biya, Cameroon ilinusurika kudorora kwa uchumi katika miaka ya 1980 hadi mwanzoni mwa miaka ya 2000 na kusababisha siasa za uhamiaji kutoka chama kimoja hadi serikali ya vyama vingi. Teodoro Nguema wa Equatorial Guinea, rais aliyekaa madarakani kwa miaka 39 hadi kufikia mwaka 2018, akitawala toka mwaka 1979. The Lion Man kama kiongozi wa Equatorial Guinea anatajwa kwa upendo na wanachama wa chama tawala wa Cameroon People's Democratic Movement, na wafuasi wake walikubali siasa za vyama vingi miaka ya 1990, ingawa ameendelea kuwa mshindi wa uchaguzi wa mfululizo huku vyama vya upinzani vikidai kuibiwa kura kama ilivyo ada ya ala hizi za malalamiko yasiyo na matokeo chanya katika bara la Afrika. Cameroon imekuwa na wakuu wa nchi wawili pekee tangu ilipojipatia uhuru wake kutoka kwa Wafaransa mwaka 1960, rais wa kwanza akiwa ni Ahmadou Ahidjo ambaye baadaye alimwachia utawala waziri wake mkuu Paul Biya ambaye aliapishwa kwa mara ya kwanza kama rais wa nchi hiyo mwaka 1982. Cameroon ina idadi kubwa ya vijana na zaidi ya asilimia 60 ya watu chini ya umri wa miaka 25, na Biya akaibua matumaini aliposhika usukani, lakini hata hivyo muda wake wa uongozi umekumbwa na utata baada ya kile kilichotarajiwa na watu wengi kuwa ni matokeo hasi. Denis Nguesso hadi kufikia mwaka 2018 alikuwa ameiongoza Jamhuri ya Congo Brazzaville kwa miaka 34 tangu aliposhika madaraka ya kuliongoza taifa hilo mwaka 1984. Hali hii ilimfanya Paul Biya kukosolewa vikali kwa utawala wake wa kimabavu na ufisadi uliokithiri katika nchi hiyo ambayo mwananchi wa kawaida anaishi chini ya $2 kwa siku, Kitu ambacho kikazalisha manunguniko na uasi kwa baadhi ya maeneo na wengine kujitenga na kutoa pande mbili zinazopingana za wanaozungumza lugha ya Kifaransa na Kiingereza. Hali hii ilifanya mataifa mengi kuelekeza macho yote katika jiji la Yaounde, na baadaye ripoti ya shirika la Transparency International likaitaja Cameroon kuwa nchi fisadi zaidi duniani, na hapo ndipo ilipoorodheshwa kama taifa la juu zaidi lenye matukio ya kifisadi. Hiyo ilikuwa mwaka 1998-99. Paul Biya pia amekuwa na sifa mbaya kama rais ambaye anaweza kuiongoza Cameroon akiwa nje ya nchi, akitumia pesa nyingi za walipa kodi katika hoteli za kifahari nchini Uswizi, na inaelezewa kuwa huko anamiliki jengo la kifahari na kujipa likizo ya kudumu akitaka. Idriss Deby wa Chadi, ambaye aliliongoza taifa hilo kwa miaka 24 hadi kufikia mwaka 2018, alishika madaraka ya kuliongoza taifa hilo mapema mwaka 1994. Inasadikika kuwa mara kwa mara Biya huelekea katika nchi ya Alfine kwa mapumziko katika hoteli ya kifahari iliyoko huko jijini Geneva nchini Uswizi kwa ajili ya kula raha za dunia na kumwagilia moyo, huku akiliacha taifa hilo katika majonzi makali ya maisha yanayozua mijadala kuhusu kesho ya taifa hilo. Na hii ilifafanua uchunguzi wa mwaka 2018 wa mradi wa kuripoti uhalifu na ufisadi uliopangwa kukadiria kuwa Biya alitumia takriban siku 60 kwenye ziara za kibinafsi nje ya nchi, na pia inaarifiwa alitumia theluthi moja ya mwaka akiwa nje ya nchi katika kipindi cha mwaka 2006 na 2009. Hata hivyo, wafuasi wa Biya walielezea ripoti hiyo kama propaganda, ndipo ripoti nyingine ikatolewa ikisema kiongozi huyo alitumia dola milioni 182 kwa safari zake za kibinafsi tangu awe rais, kwamba pia alitumia dola 40,000 kwa siku kwa ajili ya malazi ya hoteli ya yeye na wasaidizi wake. Sarakasi zikaendelea kwa Paul Biya bila kuwa na sifa za kugombea, akachaguliwa tena kwa muhula wa 6 mwaka 2011 kufuatia bunge linaloongozwa na chama tawala kupiga kura ya kurekebisha katiba kuondoa ukomo wa mihula ya uraisi, na kwa kuichezea katiba Biya akapata nguvu ya kusalia madarakani kwa muda usiojulikana. Kwa bara la Afrika, viongozi wanaotajwa kuwa madarakani kwa muda mrefu zaidi hadi kufikia mwaka 2018, ukimwacha Rais Paul Biya ambaye hadi kufikia mwaka 2023 anafikisha miaka 41 madarakani, ni pamoja na Teodoro Nguema wa Equatorial Guinea ambaye alikaa madarakani kwa miaka 39, Denis Nguesso wa Jamhuri ya Kongo amekaa madarakani kwa miaka 34, Idriss Deby wa Chadi amekaa madarakani kwa miaka 28 na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda ambaye mpaka mwaka 2022 anakuwa amefikisha miaka 36 madarakani. Bila shaka huenda una mawazo na maswali mengi kichwani mwako juu ya simulizi hii, lakini acha nikukumbushe kitu. Kila kizazi huwa kinajiona kina akili nyingi zaidi kuliko kizazi kilichotangulia, na pia hujiona chenye hekima sana kuliko kizazi kinachokuja baadaye. Acha usiwaze wala kukihofia kivuli, tambua kwamba palipo na kivuli kuna mwanga. Pambana ili mwanga ukuangazie. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Elipo. Kwa update zaidi, nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.